Sisi tukiendelea kukuangazia katika vikosi hivi viwili vya RS Berkane na Simba Sports Club ambaye anakuwa mgeni wa mchezo huu. Bilali, unafikiri nyota gani leo wa kwenda kuchungwa katika vikosi vyote viwili, RS Berkane lakini pia Simba Sports Club?
Nimetoka kumzungumza hapa mchezaji kama Yusuf Dabo.
Yes.
Yusuf Dayo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana.
Dayo.
Mchezaji ana kimo, ni mchezaji ambaye pia hata pia uwezo wake wa kufunga ni mzuri. Ana magoli 3. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba amechangia magoli mengi kwenye kikosi hichi cha RS Berkane.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Simba sina shaka na kiwango cha Elie Mpanzu. Unajua Elie Mpanzu saizi ni mchezaji ambaye tunasema kwamba ni mchezaji tegemezi ambaye kwenye kikosi cha Simba yeye sasa anavaa uhusika mkubwa kurepair au kurepress kwa wale wachezaji ambao labda walishawahi kucheza Simba Sports Club.
Pole sana. Kulipress, yeah.
Na ndio maana hicho kitu tunakizungumza kwamba ni lazima RS Berkane wawe makini sana kwa Elie Mpanzu, kwa maana wakimwachia nafasi ana uwezo sana wa kupiga, lakini pia ana uwezo wa kuwatoka wachezaji wawili au watatu na kuweza kufanya maamuzi ambayo yenye usahihi zaidi.
Ndio.
Mimi sina shaka kwa kikosi hichi cha Simba Sports Club, kwa ubora wa Kibu Dennis, pia ubora wake wa kushambulia, lakini pia na ubora wa kujilinda. Hii pia mechi anaenda kuitia ugumu kama RS Berkane hawatakuwa makini. Na kama ukiangalia Kibu Dennis ni mchezaji ambaye kwa Waarabu anawaka sana. Yaani mechi nyingi ambazo Simba Sports Club wamecheza au Simba Sports Club wamecheza wakati Kibu Dennis yuko kwenye kikosi, unaona yeye anatumia nguvu kubwa sana anavyokutana na Waarabu.
Ndio.
Na hata ukiangalia hata kwenye mechi za taifa pia Kibu Dennis Waarabu anaweza sana kuwakabili. Ukiangalia kwenye hayo magoli ambayo tunayozungumza ameyapata mechi zote ambazo alizocheza, kwa maana kwamba amefunga wakati Simba wanacheza na Waarabu. Kwa hiyo Kibu Dennis Prosper Chiluwe anavyocheza na Waarabu anageuka, yes,
Okay. Kama mtazamaji wetu alivyosema kwamba anategemea leo Kibu Dennis atafunga goli la pili.
anageuka kuwa mbogo. Yani anavyocheza Kibu Dennis wakati yani timu yoyote Simba wanacheza na Waarabu anageuka sana kuwa mbogo, anakuwa ni mchezaji hatari sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo unaona kabisa Kibu, mimi sina mashaka na yeye, sina mashaka kwenye kushambulia, lakini pia hata anavyokuwa anajilinda ni mchezaji mzuri sana.
Waarabu wanaamini katika ukuta wao lazima wachezaji wao wanaangalia katika kimo.
Yeah.
Pengine kwa wanasimba, na tunatazama kweli ukuta wa Berkane, wachezaji wenye vimo wapo pale na pengine ndio tegemezi ambao leo tutaweza kuwaona uwanjani. Wanasimba inakuwa ngumu vipi kupita katika ukuta huo, ama watu watumie mipira gani kupenya?
Kwani ndani ya dakika 15 Simba inabidi watumie mipira ya kupiga chini chini, kwa maana kwamba mipira ambayo inaopigwa chini iwe, yani tunasema kile kimo cha mbuzi, kwamba wapige mipira ambayo inaweza kuwasaidia wasiwe wa kupiga mipira ya juu. Kwa maana ukiangalia safu hii ya washambuliaji hapa namzungumzia Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala.
Ya juu. Ndio.
Hawa sio wazuri sana kwenye mipira ile ya kuruka, japo wameshafunga sana magoli ya vichwa, lakini naona kuna muda mwingine wanakuwa na delay sana.
Yes.
Lakini ukiangalia hata vimo vya wachezaji wengine, kwa maana Elie Mpanzu, Kibu Dennis pamoja na Jean Charles Ahoua, hawa yani kimo chao akiruhusu sana kupigiwa mipira ya juu, kwa maana Simba lazima wapige chini, na unaangalia kwamba wakipiga chini inaweza dakika 15 za mwanzo tunaona kwamba wanaweza kabadilika sana. Lakini pia kama mipira chini ikiwa ni shida kwao, ni lazima waangalie namna gani ya kucheza counter attack, kwa maana hii mechi inatakiwa ukienda ukishambulia uweze kurudi mapema, na itakusaidia sana kwa kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi hii.
Ndio.